Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Aliyekuwa kiongozi wa kijeshi wa Panama na mshirika mkuu wa Marekani, Jenerali Manuel Noriega amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 83. Huku uchaguzi ukikaribia, shirika la kutetea haki za binadamu ladai mamlaka za Kenya zawatishia maisha baadhi ya waandishi wa habari wanaoripoti habari nyeti. Ni tishio kubwa kwa afya duniani, ila sasa wanasayansi wanadai kupata mafanikio makubwa dhidi ya maambukizi ambayo yanakinza vijasumu.
Na katika michezo ni miaka miwili tena kwa Wenger. Licha ya shinikizo nyingi kwamba ajiuzulu, meneja wa Arsenal amesaini mkataba mwingine kukaa Gunners hadi mwaka 2021.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Aliyekuwa kiongozi wa kijeshi nchini Panama, Jenerali Manuel Noriega amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 83. Alikuwa ni mshirika mkuu wa Marekani huko Amerika ya Kusini. Aliondolewa madarakani kwa nguvu na vikosi vya Marekani mwaka 1989. Alifungwa jela nchini Marekani kwa mashtaka ya biashara haramu ya mihadarati na amemalizia maisha yake yote chini ya ulinzi. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Manuel Noriega alikuwa kama karagosi mwenye nguvu Amerika Kusini. Alikuwa na ufisadi, ukatili, akipendwa sana na Marekani, lakini mara tena akageukiwa na Marekani. Kwa muda mrefu Marekani ilimuona kuwa ni mtu muhimu. Alikuwa hapendi kabisa ukomunisti na aliunga mkono sana majeshi ya Marekani kuwekwa El Salvador na Nicaragua. Wakati alipochukua madaraka, maafisa wa Marekani walikuwa wakijua vizuri shughuli zake za uhalifu. Licha ya uhusiano wake na shirika la kijasusi la Marekani CIA, Manuel Noriega alikuwa akisaidia kusafirisha kokeni ya Colombia na kuingiza Marekani. Mwaka 89 Noriega alijaribu kuiba kura wakati wa uchaguzi. Majambazi wake walikuwa wakijulikana kama vikosi vya heshima viliwapiga wapinzani akiwemo mgombea makamu wa rais aliyeshinda. Marekani ikawa haiwezi tena kuvumilia, ikaanzisha uvamizi kabla ya Krismasi. Umoja wa Mataifa ulilaani uvamizi huo, lakini rais wa Marekani wakati ule amesema hakuwa na jingine la kufanya.
Jenerali Noriega amekuwa akifanya vitisho bila kujali na mashambulio dhidi ya raia wa Marekani nchini Panama kumeleta hofu kubwa kwa raia 35,000 nchini Panama.
Hatimaye Manuel Noriega alijisalimisha mwenyewe na kusafirishwa kwa helikopta ya Marekani. Watu wa Panama walifurahia kuondoka kwake. Dikteta huyo wa zamani alipewa kifungo cha miaka 40 gerezani, lakini miaka 6 iliyopita, wakati afya yake ikizidi kuwa mbaya, hatimaye alirejea nchini Panama, nchi ambayo sasa imeneemeka bila ya mtu ambaye wakati mmoja alijitaja kuwa ni kiongozi wa kiwango cha juu kabisa. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mkurugenzi wa mawasiliano wa ikulu ya Marekani Mike Dubke amejiuzulu miezi mitatu baada ya kupewa kazi hiyo. Amewasilisha barua yake ya kujiuzulu mapema mwezi huu, lakini alijitolea kusalia kazini wakati wa ziara kimataifa ya Donald Trump ya Mashariki ya Kati na Ulaya. Kujiuzulu kwake kunafuatia taarifa za mkanganyiko kuhusu tuhuma za Urusi kuingilia kampeni za uchaguzi wa Marekani. Wanajeshi 13 wa serikali ya Sudan Kusini wanaotuhumiwa kubaka wafanyakazi watano wa mashirika ya kutoa misaada na kuua mwandishi wa habari wamefikishwa mahakamani mjini Juba. Shambulio hilo lilitokea mwezi Julai mwaka jana wakati wa mapigano kati ya waasi na wanajeshi wa serikali. Mwanamuziki wa Marekani Ariana Grande, ambaye onyesho lake mjini Manchester lilishambuliwa na mtu aliyejitoa mhanga, ametangaza kuwa atarejea tena Manchester kwa ajili ya tamasha maalum la kuwakumbuka waliopoteza maisha. Katika tamasha hilo lijulikanalo kama One Love Manchester, ataungana na wasanii wengine kama vile Justin Bieber, Coldplay, Katy Perry na Pharrell Williams.
Shirika la Human Rights Watch limezindua ripoti inayoelezea hatari inayowakumba waandishi wa habari nchini Kenya, huku uchaguzi ukikaribia mwezi Agosti mwaka huu. Wanahabari wamekabiliwa na mashambulio kutoka taasisi za kitaifa na wanasiasa wanaowashtumu kwa kutoa taarifa zinazoegemea upande mmoja. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, waandishi wa habari na mabloga 23 walishambuliwa na polisi, maafisa wa serikali na watu wenye nafasi za juu serikalini. Waathiriwa walichapwa, kushambuliwa na kutishiwa maisha. Pia tangu Rais Uhuru Kenyatta kuchukua hatamu ya uongozi mwaka 2013, waandishi wawili wa habari wa magazeti wameuawa katika mazingira yanayohusisha kazi yao, huku wanahabari wengine 16 wakitishiwa maisha. Waandishi waliopokea tishio kubwa ni wanaoripoti mada kuhusu ufisadi katika sekta ya umma na makosa ya mashirika ya usalama. Na sasa naungana naye Eric Oduor ambaye ni katibu mkuu wa chama cha waandishi wa habari nchini Kenya akiwa katika studio zetu za Nairobi. Karibu sana Eric. Je, ukubwa wa madhila au matatizo yanayowakumba waandishi wa habari ni kama ilivyoelezwa kwenye ripoti?
Asante sana. Sisi kama chama kinachowakilisha waandishi wa habari na pia kutetea haki za waandishi wa habari, ni ukweli ya kwamba tunakubaliana na ripoti hiyo, kwa sababu miaka zilizopita na hadi sasa tunaona kwamba tumekuwa na vitisho katika maisha za waandishi wa habari na pia dhuluma dhidi ya waandishi wa habari ambao wanashughulikia habari kuhusu ufisadi, kuhusu yale mauaji ya kiholela na maafisa wa polisi na hata uchunguzi kuhusu yale dhuluma dhidi ya jamii kama unyakuzi ya mashamba.
Kwa upande mwingine, labda tukizungumza Eric, waandishi wa habari inasemekana hutoa habari zilizoegemea upande mmoja na wakati mwingine hata wanahongwa. Unazungumziaje tuhuma hizo?
Wale waandishi wa habari ambao wanapata tishio sio wale ambao wanaweza sema, ambao tunaweza sema kwamba kuna wanaegemea upande wote wa siasa kama wale upande wa Jubilee ama upande wa ule muungano wa upinzani wa NASA, lakini tumeona kwamba tangu mwaka wa 2013 hadi sasa tumeona kwamba tumekuwa na visa vingi ambazo waandishi wa habari wanaweza kupata tisho ama dhuluma dhidi yao kutoka kwa maafisa wa usalama na hata wale ambao hata wanasiasa ama shirika za kibiashara ambazo wanajaribu kuona ya kwamba habari muhimu zilizowahusu hayachapishwi na shirika ama vyombo vya habari.
Eric, umetaja kuanzia mwaka 2013. Unataka kusema kwamba uongozi huu uliopo ndo ambao hauwezi kustahamili kukosolewa, sio? Ukilinganisha na miaka iliyopita.
Ni ukweli ya kwamba ni ukweli ya kwamba tukiangalia uongozi ulioko sasa na uongozi uliopo kule mbeleni, tumeona kwamba visa vingi vimeweza kuripotiwa katika chama chetu ukilinganisha na zile visa zilizo ripotiwa katika chama hizo enzi zilizopita.
Bila shaka kazi ya mwandishi wa habari mojawapo ni kutoa taarifa kama hizo za ufisadi na kadhalika. Mnafanyaje kama chama cha waandishi wa habari kuzuia yasitokee au kujilinda? Mtafanyaje? Maanake kupambana na polisi na wanasiasa sio kazi rahisi.
Sisi kama chama kinachowakilisha waandishi wa habari na pia kutetea haki zao, tunatoa onyo kali kwa wale walio na tabia ya kutishia maisha waandishi wa habari na pia kuweza kudhulumu hata kuwachapa waandishi wa habari, ya kwamba sisi tutawachukulia hatua kali kulingana na sheria zilizoko humu nchini. Na hivi sasa kuna wale ambao tumeweza kuwapeleka mahakamani na wameshtakiwa kulingana na zile dhuluma walizotoa katika dhidi ya waandishi wa habari. Kuna mwanasiasa mmoja kule Lamu ambaye saizi alifunguliwa mashtaka. Kuna wale maafisa wa usalama kule Thika ambao waliweza kuwavamia waandishi wa habari na kuwachapa. Wale wote tumewapeleka kotini, na wale ambao wana nia ya kutishia maisha waandishi wa habari na kuwadhulumu na kuwashambulia waandishi wa habari, tunawaambia kwamba tutakutana nao katika mahakamani.
Shukran sana. Huyo ni Eric Oduor ambaye yuko katika chama cha waandishi kutetea waandishi wa habari. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zohra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zohra Yunus. Habari kuu usiku huu. Aliyekuwa kiongozi wa kijeshi nchini Panama, Jenerali Manuel Noriega amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 83. Alikuwa ni mshirika mkuu wa Marekani huko Amerika ya Kusini. Aliondolewa madarakani kwa nguvu na vikosi vya Marekani mwaka 1989. Shirika la Human Rights Watch limetoa ripoti yake inayoelezea hatari inayowakumba waandishi wa habari nchini Kenya wakati uchaguzi ukikaribia mwezi Agosti mwaka huu. Wanahabari wamekabiliwa na mashambulio kutoka kwa mashirika ya kitaifa na wanasiasa wanaowashtumu kwa kutoa taarifa zinazoegemea upande mmoja. Wanasayansi nchini Marekani wamefanya kile wanachosema ni maendeleo makubwa katika vita yao dhidi ya maambukizi ambayo yanakinza vijasumu, mojawapo ya vitisho vikubwa kwa afya za watu duniani. Wanasayansi hao wamebadili dawa iliyopo sasa na kutengeneza kile wanachokiita muujiza wa dawa mpya ambayo ina nguvu mara 1000 kuliko dawa iliyopo sasa. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Ukinzaji wa vijasumu yaani antibiotics umewekwa na Shirika la Afya Duniani kwenye fungu mojawapo kubwa kabisa la vitisho kwa afya duniani. Uhakiki wa serikali wa tatizo hilo ulikisia kuwa kama suluhisho halitopatikana kufikia mwaka 2050, basi maambukizi yanayokinza madawa duniani kote yataua mtu kila baada ya sekundi 3. Na madaktari katika Shirika la Afya la Taifa la Uingereza wanashinikizwa kupunguza idadi ya vijasumu yaani antibiotics wanavyowapa wagonjwa. Watafiti katika taasisi ya utafiti ya Scripps nchini Marekani wanasema kwamba hivi sasa wamemudu kukibadilisha kijasumu kimoja ambacho kilikuwa hakina nguvu za kukinza aina moja ya vijidudu vya bakteria. Aina mpya ya dawa vancomycin hivi sasa ina nguvu kubwa sana, hadi wameipa jina muujiza. Ina nguvu mara 1000 na inafanya kazi katika njia tatu tofauti, ikifanya vigumu kwa vijidudu vya bakteria kupambana nayo. Watafiti wanadai kuwa madaktari wangeweza kutumia dawa iliyofanyiwa mageuzi bila ya kuwepo hofu ya maambukizi yenye nguvu kinzi kali. Lakini wakati hii ni hatua muhimu, kuna mwongezeko wa nguvu kinzi kali dhidi ya magonjwa mengine kama vile kifua kikuu, malaria na ukimwi. Chama Omari Matata, BBC.
Mamlaka nchini Bangladesh zimepunguza kiwango cha hatari iliyokuwa inaletwa na tufani Mora iliyoipiga nchi hiyo kwa muda mfupi baada ya alfajiri ya kuamkia leo. Maelfu ya watu wamehamishiwa katika makazi ya muda na takriban watu 5 wamekufa. Tufani Mora sasa imepungua nguvu na inaelekea ndani zaidi kaskazini mashariki mwa India. Licha ya watu kuhamishwa, wakimbizi wa Rohingya kutoka Myanmar wanaoishi kusini mwa Bangladesh wanasema hawakupewa tahadhari yoyote wala kuhamishwa. Zawadi Machibya anasimulia zaidi.
Ni tangazo la kuhama kwa dharura dhidi ya tufani kali, ujumbe unaoweza kuwafikia watu wengi kadri inavyowezekana. Na haya ndio mafuriko ya maji ya bahari wanayoyazungumzia. Na kimsingi pepo hizi hatari zimetokana na tufani Mora. Hapa katika eneo mashuhuri la Cox, watu wamekuwa wakihama haraka iwezekanavyo kwenda maeneo salama ya hifadhi, wakibeba vitu vyao muhimu, mifugo yao, utajiri wao na wapendwa wao.
Nyumba yetu ipo eneo tambarare pembeni mwa bahari. Hali ikabadilika kama hivi. Ni hatari kusalia ndani ya nyumba na familia na mifugo, ndio maana tumekuja hapa haraka iwezekanavyo kama tahadhari.
Bangladesh imezoea tufani hizi na kwa kawaida kuhamishwa huwa kumeratibiwa vizuri. Katika bandari ya Chittagong ambako tufani Mora inaelekea, shule zimekuwa makazi ya muda kwa familia zenye wasiwasi. Karibu watu 350,000 wamehamishwa nchini kote, lakini kuna baadhi ya taarifa za madhara makubwa.
Kambi hizi za wakimbizi wa Rohingya kutoka Myanmar, karibu vibanda 10,000 vimeharibiwa na kusababisha wakose makazi. Hivyo kuna haja ya mahitaji makubwa ya misaada ya kibinadamu na makazi. Mkabala na Bangladesh, mamlaka mashariki mwa India nazo pia tayari zimetoa onyo la kuwepo pepo kali na mvua. Zawadi Machibya, BBC.
Na wengine kama Wenger wakikataa kutoka, wapo wanaotoka. Kocha wa Borussia Dortmund ameondoka muda mfupi baada ya klabu hiyo kushinda ligi ya Ujerumani. Dayo Yusuf atakuwa hapa na taarifa hii na zaidi. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa moja kwa moja kwa taarifa za michezo na Dayo Yusuf. Karibu Dayo.
Asante sana Zuhra. Meneja wa Arsenal Arsene Wenger amesaini mkataba mwingine wa miaka 2 kuongeza uongozi wake katika klabu hiyo hadi miaka 21. Wenger na mmiliki wa klabu Stan Kroenke walikuwa na mkutano faragha hapo jana kuamua hatma ya kocha huyo Mfaransa, na kisha uamuzi ukatolewa kwa wakurugenzi mchana wa leo. Arsenal itatoa tangazo rasmi hapo kesho, lakini mkataba huu wa Wenger unakuja wakati Gunners wenyewe wamepata matokeo mabaya katika ligi kuu ya England na kuponea chupuchupu kufuzu katika ligi hiyo, huku Wenger akikumbwa na shinikizo za kujiuzulu. Alex Mureithi ametuandalia taarifa hii.
Gunners wamemaliza watano msimu huu katika ligi kuu ya England mara ya kwanza kwa kumaliza nje ya nne bora tangu kocha Wenger kutoka Ufaransa ajiunge nao mwaka wa 1996. Wenger ameiongoza Arsenal kushinda mara tatu kombe la ligi kuu ya England na makombe manne ya FA katika miaka 9 ya mwanzo. Lakini licha ya vikombe vingi, ukame uliikumba Arsenal na kwa miaka 9 nyingine alisubiri bila kikombe. Lakini mwaka 2014 akailaza Hull kuchukua kombe la FA na mwaka uliofuatia pia. Mashabiki wa Arsenal walimgeukia Wenger kumlaumu kwa timu yao kukosa kushinda, huku baadhi wakishtumu hatua yake ya kukataa kununua wachezaji kwa muda mrefu. Wengine waliona tu uzee umemkumba, anafaa kupumzika. Lakini uamuzi wa leo una maana kuwa Wenger yuko nao kwa miaka miwili zaidi. Iwapo wataweza kurudi katika nne bora ligi kuu ya England au watasalia kushinda makombe ya FA, muda utasema. Alex Mureithi, BBC.
Naam, huku Wenger aking'ang'ania klabu yake Borussia Dortmund imempoteza kocha wake baada ya Thomas Tuchel kutangaza kuondoka. Meneja huyo mwenye umri wa miaka 43 alijiunga na klabu hiyo ya Bundesliga mwaka wa 2015 baada ya Jurgen Klopp kuondoka. Uhusiano kati ya Tuchel na mkurugenzi Hans Joachim umesambaratika tangu basi lao liliposhambuliwa katika mlipuko mnamo mwezi Aprili. Na mshambuliaji wa Leicester City Riyad Mahrez ametangaza kwamba yeye anataka kuondoka klabu hiyo. Mchezaji huyo wa miaka 26 alijiunga na Leicester kutoka klabu ya Le Havre ya Ufaransa kwa pauni 400,000 mwaka 2014. Lakini sasa anasema kwamba ana matamanio makubwa zaidi na amejulisha klabu kwamba wakati umewadia yeye kusonga mbele. Mahrez alishinda mchezaji bora mwaka uliopita na amechezea mambweha hao mara 48. Hebu tuangalie sasa tenis. Bingwa wa Uingereza Andy Murray ameponea msumeno uliomng'oa mwenzake wa kike Angelique Kerber katika mechi za ufunguzi za French Open. Murray amefuzu duru ya kwanza kwa seti 4 kwa kumcharaza Mrusi Andrei Kuznetsov 6-4, 4-6, 6-2 na 6-0. Laiti angelishindwa Murray mechi hiyo, ina maana kwamba angepata aibu ya kufurushwa mabingwa wa Uingereza kwa pamoja katika raundi ya kwanza mara ya kwanza kabisa. Awali Yohana Kerber alishindwa na mchezaji anayeorodheshwa nambari 109 Suwei. Sasa Murray atakutana na Martin Klizan kutoka Slovakia. Nam, ni hayo tuliokuwa nayo kwa michezo leo. Tuende kwake Zuhra.
Shukran sana Dayo Yusuf kwa taarifa hizo za michezo. Wengi wetu tumekuwa huku tukisikiliza na kupenda mziki wa aina fulani, na mara nyingi wazazi huwapigia nyimbo watoto wao ili kuwaliwaza na kuwafurahisha. Lakini je, ni mziki upi hasa unawapendeza watoto na kuwapa furaha na kicheko? Msanii mmoja ameshirikiana na wanasayansi na wataalamu wa watoto kucheka kutafuta mziki utakaoweza kuwavunja mbavu watoto. Alice Muthengi anatuarifu zaidi.
Switching to manual.
Huyu ni msanii Imogen Heap. Ameshirikiana na wasanii maarufu duniani kuanzia Taylor Swift hadi JK Rowling. Lakini sasa anataka kufanya kolabo ya aina yake. Safari hii inahusisha wanasaikolojia na mwanaye pia. Lengo ni kutunga mziki wa kufurahisha watoto. Imogen ameshauriwa na wanasaikolojia kuhusu sauti gani za mziki ni mzuri kwa watoto.
Sauti wanazopenda ni zile ambazo zinawapa changamoto kuzifanya, kama vile pop au chichi ambazo ni ngumu kwao.
Kaspa anasema mziki mzuri kwa mtoto unahitaji kurudiarudia lahani au melodi. Mziki unahitaji kuwa na mabadiliko ya ghafla ili kumshtua kidogo msikilizaji. Sauti ya kike pia husaidia. Na kwa sababu mioyo ya watoto hudunda haraka, inabidi midundo iwe ya haraka pia. Inabidi pia usubiri hadi wafike umri wa miezi 4 au 5 ili kujaribu.
Kitu muhimu kwa watoto hadi waanze kucheka ni mapafu. Ni jambo gumu kwa mapafu mtu anapotoa sauti ya kicheko. Kwa hiyo kutabasamu na kucheka vipo tangu mwanzo, lakini kinachokosekana ni ule uwezo wa kuonesha hali hiyo.
Imogen aliwaomba mashabiki wake wamtumie mziki ambao watoto wao wanapenda.
The helicopter. Tune the train to be in time. A submarine, the bicycle, they're all in key.
Na baada ya hayo yote, haya ndiyo matokeo.
Beep, beep in the car. Ping, ping, a submarine. Phew, phew, helicopter.
Na kwa Imogen kupata maoni mrejesho kwa kazi iliyofanya ni kama kutoa mziki wake mpya.
Wananiambia watoto hawapendi hiki, watoto wanapenda kile, ni sawa.
Tuliujaribu mziki huu kwa baadhi ya watoto, wengine walifurahia sana, lakini wengine si sana. Alice Muthengi, BBC.
Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na ni kuhusiana na ile taarifa ya Wenger. Joseph Nyamilele yeye anasema kwani Wenger na matatizo gani? Kuna makocha wanafanya usajili wa nguvu na hawafanyi vizuri, lakini huyu babu hubana matumizi na bado timu hufanya vizuri kila msimu. Yeye anamtetea Lali Anelka, yeye anasema kuwa tatizo sio Wenger bali tatizo ni uongozi wa Arsenal. Viongozi ni mabakhili sana, hivyo wamempata mchumi ambaye anaendana na sera zao. Wanahisi akija kocha mwingine atawalazimisha tofauti na wanavyotaka wao. Na Tamali Muhammad anasema Wenger hana uwezo wa kufundisha, kazidiwa na makocha wa karibuni kama kina Zizou. Na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet. Hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na hatimaye sijui akicheza kombolela au vipi, ila huko China ghafla bimvu polisi na wazima moto wakapata shughuli ya ziada jimboni Hebei baada ya mtoto mmoja kiume kutoweka kwenye kisima kilichojificha katika shamba la bibi yake. Mara wakasikia kilio kwa mbali, ndipo baada ya dakika 20 wakaweza kumwokoa licha kuwa na mtihani kidogo. Kwa sasa yupo salama salmini. Kwa habari hizo hatuna cha ziada.
Mimi naitwa Dayo Yusuf. Kesho tena ni siku nyingine, tukutane sana wakati kama leo.
Mimi Zuhra Yunus, mlale unono.